Oburu vibaya. Leo hii nimeona Oburu akisema ati weka mawe. What? Weka mawe. Huyu ni nani sasa? Sasa wewe na miaka yako ukiwekewa mawe utakufa. Ati weka mawe. Naona yeye pia. Sasa Oburu unatumia yeye ni youth leader. Oburu pia ameweka mgongo hivi.
Aweke mawe.
Naona yeye pia anapigiwa ati weka mawe. Weka mawe. Hata Oburu pia anasema chule chule. Sasa huyu mzee. Kwani huyu mzee akili yake inaruka?
Jesus.
Oburu, kama wewe ni comedian, anaenda kwa comedy. Huwezi ongoza party leader kama wewe mwenyewe ni comedian number one kwa hii Kenya. Oburu alikuwa na talent, watu walilalia talent yake. The best comedian in Kenya ni Oburu Odinga.
Ulisikia wapi hiyo maneno?
Hata yeye mwenyewe jana alikuwa anaita DJ, DJ weka ngoma, kumbe DJ wa kina Babu Owino walienda nao kitambo. Watu wanatumia Oburu vibaya. Oburu, umeamua uharibu chama ya Raila. Oburu, umeamua uharibu chama ya ndugu yako.
70 years old.
Oburu, umeamua uuze chama ya Raila. Kitambo hapa Kakamega ilikuwa ODM. Sasa hii Homa Bay kuna gavana anasimama na UDA. Migori kuna gavana anasimama UDA. Kisumu kuna gavana anasimama UDA. Lakini gavana mgani anasimama pale Uasin Gishu na ODM?
Hey!
Gavana mgani anasimama pale Kericho na ODM? Oburu anauza chama ikienda na watu wanaona hapa.
Hakuna, uongo hiyo. Uongo hiyo.
Oburu unauza ODM na tunaona tu hapa sasa hii.
We don't care.
Sasa hii umeshiba wewe unasema ng'oo na chama inaenda. Wengine wanasifu ODM na baba Kakamega. Kakamega si ilikuwa bedroom ya baba?
Yes.
Sasa hii Kakamega ni bedroom ya William Samoei Ruto. Ukisikia vitu zenye Oburu anasema, wewe mwenyewe unaona ushafika Singapore. Hakuna kitu kingine tunangoja. Hii ndio ile Singapore ile William Samoei Ruto alikuwa anaongelea. Juu alijua wakati atagawa ODM, kutakuwa na ODM original na ODM Singapore hiyo Oburu Odinga. Kama baba alikuwa uhai, wapi uliwahi iona baba ameambia Oburu, "Ndugu yangu, simama salimia watu"? Uliwahi iona?
Hapana.
Juu alijua ni bubu.
Yesu!
What did you say?
Juu alijua ni bubu.
Okay.
Now your head correct.
Sasa hii ndio sasa tunalazimishwa na bubu. Hatuwezi lazimishwa na bubu mwenye hatuwezi tupeleka mahali. Yeye akipewa microphone aongee, badala anasema ajenda ya wananchi, weka mawe. Akipewa microphone aongee, anaanza kusema ng'oo.
Ng'oo.
Sasa huyu ni wewe, mtu kama huyu wewe unaweza kubali kuongoze? Sisi ni vijana wenye bado tuko na future.
Jesus is Lord.
Na tunajua mahali tumetoka na tunajua mahali tunaenda. Wakati wazee wafanye nini? Waende nyumbani. Auma, kama huyo Oburu anapewa microphone, anasema yeye ODM haitaki post ya deputy president.
You are a liar.
Anasema mimi chama yetu sisi hatuna shida. Hiyo post ya deputy hataki.
Hii Kenya ni Kenya gani?
Hiyo mwenyewe anasema kama ako sober. Akionja kitu kidogo, tunataka. Oburu anakuanga shy kama hajaonja kitu, anakuanga sawa kabisa, hata hawezi ongea.
Jesus.
Tena akipatana na Kindiki, hiyo siku alikipatana hiyo akiwa sober, "Mr. Kindiki, hiyo kitu yako sisi hatuna nayo shida." Si alisema watu wakisikia?
What is it?
Kesho yake akirauka, akapiga lock kidogo.
Look at you. Eh?
Mbele ya Kindiki, tunataka hiyo kiti sasa. Hiyo ndio sasa tunakujia.
What?
ODM sasa nataka hiyo post ya deputy. Sasa Kindiki pia anauliza, "Sasa mzee, jana ulisema hivi, tena nini leo inafanyika?"
Itabidi Oburu Odinga ametolewa social media kwa sababu hii challenge ya weka mawe ni kama imemfikia, na Wakenya wameshangaa sana kuona video Oburu Odinga akisonga na mgongo, weka mawe, weka mawe. Sasa watu hawana shida na hiyo. Wakenya wanasema hii miaka ya Oburu ni hatari sana kuweka mawe. So anasema what if siku moja aseme weka mawe, alafu we uweke, iguze spinal cord, alafu azime. Kwa sababu wanasema kuna vitu challenges zingine hazifanywi na wazee, zinafaa kufanywa na vijana. Na hii ndio sababu watu wanasema Oburu Odinga anatumika vibaya, kwa sababu hizi challenges wanasema zinaweza weka Kenya Mahali pabaya sana. Na wale watu wenye wanahusika na kufanya hii challenge na Oburu wanasema wasipokaa chonjo huenda mambo kitawaramba. Anyway, mambo ya ODM bado inachemuka.
Mimi naona vitu Oburu anafanya inaniaibisha sana.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Leo hii kuna msichana, Mr. Speaker, anaekea Oburu mawe. Ule msichana alikuwa anaekea Oburu mawe ni rafiki ya Edwin Sifuna. Anaweza kuwa anazifanya anaweka mawe na gonge Oburu, Oburu aende. Watu wanafaa kukuwa careful.
Nice.
Oburu is a comedian.
This man.
Oburu was not meant to be a politician. Tunaona vitu anaongea ati ng'oo.
Ai. Ai, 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 ai.
Mimi nauliza Oburu, kwani sisi tunauza power?
Nini inaendelea kwa ground tuambiwi?
Leo tunataka tumwambie Ruto 2027 hatuelezani mambo ya sera. Hata sisi vile wewe ulikuja ukisema hustler, sisi tunakuja tukiimba tu one term.
Come again.
One term. One term. Wacha kutuambia tueleze one term inamaanisha nini. Hata mtoto mdogo anajua one term inamaanisha nini, si ndio?
Hizi mama yako.
Inamaanisha maliza uende.
Hakuna haja tupoteze wakati. Raila alituacha na William Arap Ruto. Tutakuwa washenzi tukienda kando kwa upinzani.
See this idiot.
No, there are only two national parties I see in Kenya. ODM and UDA. ODM itasimamisha viongozi kutoka MCA mpaka deputy president. President ndio bado tunazungumza kwa sababu baba alikufa na alituacha kwa President William Ruto.
Hey!
Sasa hapo hapo sijapata mtu ya kusimama bado. Hii watu wanarukaruka ndani ya town, hakuna pale unaweza enda, atashinda hawa asubuhi na mapema.
Sifuna bado ameshikilia ground. Anasema ile term William Ruto alitumia 2022 kukuwa president ya hustler. Anasema pia wao itabidi wametumia hii one term kunyorosha huyu jamaa kwa election. Cause anasema that term ndio itamuweka nje apende asipende. Na anasema sahii kila mtu anajua, hata mtoto anajua one term ni kusema William Ruto lazima aende nyumbani. Sasa ukiangalia kama anasema hivi na ODM wenyewe hata hawajielewi. Baba aliwaacha wakiwa na nani? Na William Ruto. Na kwa hivyo anasema ODM itasimamisha kutoka MCA mpaka deputy president. Anasema hapa kwa president ndio hawajapata mtu kwa sababu baba aliwawacha na William Ruto. So swali inakuja hivi. Kama William Ruto anaamini watu wa ODM watamsaidia, ODM ndio hiyo inasema inataka mpaka deputy president. Swali ni what if akikosa kuwapatia hiyo nafasi ya kusimamisha deputy president, watatoka kwa hiyo broad based? Na iwapo watatoka, nani atasaidia William Ruto kuretain kiti yake? Kwa sababu Mount Kenya ilishasonga, inasemekana Western ilishasonga, na the fact is watu wa Nyanza inasemekana wapigangi kura. Kama hawako wanapigia Raila wao kura, watu wanajiuliza watatoka kupigia William Ruto? Hiyo ndio maswali wa Kenya wanajiuliza saa hii. Mimi sijui wewe unaonaje hii maneno.